Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ndugu wanahabari, tumeitana kwa ajili ya kuongelea hii ajali ya gari iliyotokea hapa jijini Mbeya leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 muda wa saa 11:40 za jioni huko eneo la mteremko wa mlima Iwambi iliyoko katika wilaya ya Mbeya vijijini katika mkoa huu wa Mbeya kwenye barabara ya kutoka Mbeya kuelekea Tunduma, gari lenye usajili namba BCE 9384 likiwa na tela lake ABX 8675 aina ya Howo mali ya Horn Africa Motors Limited ya nchini Zambia iliyokuwa ikiendeshwa na dereva anayeitwa Mohamed Abdullahi miaka 47. Huyu ni Msomali na ni mkazi wa Zambia. Gari hili lililokuwa linatokea Mbeya kuelekea Tunduma likiwa linaelekea safari yake huko Tunduma, liliweza kugonga gari jingine kwa nyuma ambalo ni lina usajili wenye namba T 636 DQY. Ligonga kwa nyuma hilo gari aina ya Mitsubishi Rosa iliyokuwa ikitokea Mbeya kuelekea Mbalizi na ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Elia Mwakalindile, huyu ana umri wa miaka 41, ni mkazi wa Iyunga. Na baada ya kugonga hilo gari kwa nyuma, lililokuwa sasa hilo gari lilikuwa likielekea Mbalizi, lilikuwa kwenye karibia maeneo ya Mbalizi stendi, ndio ile lori sasa likatoka nyuma huko likafika likagonga. Baada ya kugonga gari hilo kwa nyuma, liliweza kusababisha vifo kwa watu 8, yani wanaume 4 na wanawake 4, na kisha kusababisha majeruhi wapatao 23, wanaume 13 na wanawake 10. Kwa hiyo majeruhi walichukuliwa kutoka eneo la tukio na kukimbizwa katika hospitali teule ya wilaya ya Mbalizi pale Ifisi na kuanza kupatiwa matibabu. Lakini wakati wanaendelea kupatiwa matibabu, wapo ambao hali zao ziliweza kuimarika na kuruhusiwa na wengine wameendelea kulazwa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, majeruhi 20 wako katika hospitali hiyo ya hospitali teule ya wilaya ya Mbalizi na wanaendelea na matibabu. Na idadi halisi mpaka sasa hivi ni vifo vya watu 9, kwa maana kwamba wanaume 5 na wanawake 4. Aidha, katika ajali hiyo baada ya kutokea ni kwamba taarifa ziliweza kutolewa kwa wananchi maeneo ya Mbalizi, kwa sababu gari hilo lililopata ajali lilikuwa linaelekea Mbalizi, ili kufika katika hospitali teule ya wilaya ya Mbalizi kuweza kuwatambua ndugu, kuweza kuwapa msaada. Kwa hiyo waliotambuliwa katika ya marehemu waliofariki, watu 7 wametambulika au marehemu, na wawili bado mpaka sasa hivi bado hawajatambulika. Lakini pia kwa majeruhi ambao wamebaki katika hospitali ya wilaya hiyo ya Mbalizi, majeruhi 20, 13 ni wanaume na 7 ni wanawake. Kwa maana hiyo wengine wametibiwa na kuondoka. Na juhudi zilizofanyika na jeshi la polisi pamoja na wananchi katika maeneo hayo ni kumkamata huyu dereva ambaye amesababisha ajali hii, na sasa hivi yuko mbaroni mikononi mwa jeshi la polisi akiendelea kuhojiwa, na taratibu zinaendelea kufanyika. Pindi zikikamilika, basi atafikishwa mahakamani.
Kanali Dennis Filangali Mwila, mkuu wa wilaya ya Mbarali. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zuberi Homera.
Ni kwamba leo mida ya saa 11 na dakika 40 Costa ambayo ilikuwa imebeba abiria 33, kwa sababu Costa hiyo ina uwezo wa kubeba watu 35, lakini ilikuwa na watu 33. Maeneo ya Mbalizi karibu na daraja, ni kwamba wakati ikishuka mlima, nyuma lilikuja lori ambalo lilikuwa limefeli breki, kwa hiyo ikaligonga ile Costa kwa nyuma. Baada ya kuigonga kwa nyuma, Costa ile ikaenda kutumbukia katika korongo chini kabisa. Kwa hiyo katika ajali hiyo ni kwamba kama alivyosema dokta, watu 8 walifariki pale pale na kuletwa hapa, lakini wakati wanaendelea kupewa huduma, mmoja wa 9 akafia hapa. Kwa hiyo jumla ya marehemu ni watu 9. Lakini baada ya kufika katika hospitali hii ya wilaya ikabainika kwamba abiria 4 hali zao ni mbaya. Kwa hiyo wakaweza kupelekwa hospitali ya rufaa na mpaka hivi sasa wapo abiria 20 ambao wanaendelea kuhudumiwa hapa. Kiujumla, kwanza kabisa ni washukuru sana madaktari wa hospitali hii kwa kazi kubwa walioifanya, kwa sababu wamekimbizana na tumepita kuona majeruhi ambao wako hapa, wote wanahudumiwa na huduma inaendelea. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi ya kizalendo na ya kuokoa maisha ambayo wameifanya. Lakini vile vile ni wapongeze jeshi letu la polisi kwa sababu baada ya ajali hii kutokea wamefika eneo lile haraka, na pamoja na hayo wakaweza kumuarrest yule dereva wa lori ambaye amefanya tukio hilo. Kiufupi ni wasihi sana hasa madereva wa magari makubwa kuweza kucheki magari yao kabla ya kuanza safari na kufanyia service wao na matajiri ambao ni wamiliki wa haya magari, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa kwa uzembe mdogo huu wa kushindwa kucheki na kufanya service vyombo hivi vya moto.
Naitwa Daktari Hamis Bakari Ali, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Mbalizi. Kweli jioni ya leo tumepokea majeruhi 25 katika ajali iliyotokea katika mlima Iwambi. Pia tumepokea maiti 8. Na katika majeruhi hao, wakati tunaendelea kuwahudumia, mmoja akafariki dunia, kwa hiyo maiti wamefikia 9. Lakini pia majeruhi 4 ambao hali zao zilikuwa ni mbaya tumewarifaa katika hospitali ya rufaa ya mkoa MZRH. Kwa hiyo majeruhi ambao bado tunaendelea nao katika huduma kwa mpaka sasa wapo majeruhi 20. Hali zao zinaendelea vizuri na wote wanaendelea na matibabu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.